صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبجوده تتنزل الخيرات والبركات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه الهداة الثقات. وبعد، أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ni silsila ya mihadhara inaendelea, mihadhara ambayo kwamba imeanza kutoka mwanzo wa mwezi mtukufu huu wa Rabi' al-Awwal, mwezi ambao kwamba amezaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, chini ya inwani mtambue mtumi wako. Na bila shaka tuko katika wakati ambao kwamba kuna haja kubwa Waislamu wamjue na wamtambue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, khasa khasa jil inayokuja, mashababu na watoto, kwa sababu tupo katika zama za fitna, wamefungamanishwa na watu ambao kwamba katika auham wamepewa picha kuwa ndio mastars, wamepewa picha kuwa wao ndio ma role model, wamepewa picha kuwa wao ndio mabingwa, ndio mashujaa, ambao kwamba wengine pengine ni wachezaji mipira, wengine ni wanafilamu, wengine ni waimbaji. Hivyo kuna haja kuwafungamanisha mashabab na vijana, kuwafungamanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wamtambue mtume wao kama huyu. Ikhwata al-imani wal-Islam, muhadhara wa leo upo chini ya inwan UTU WA MTUME Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa jina lingine unaweza kusema ubinadamu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, insaniyatu rasul ama insaniyatu nabii, ubinadamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini tuzungumzie ubinadamu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Ni kwa sababu tunaishi katika zama wengi wanatoka katika mipaka ya ubinadamu, na lilasaf wengine kwa jina la dini, kwa jina la tadayuni. Ikiwa ni kujipamba na dini, hakuna aliyejipamba na dini zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni kuijua dini, hakuna anayejua dini zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, alitoka katika mipaka ya ubinadamu kwa kigezo cha dini? Na ndio maana maulama wanatuambia al-insaniya qabla at-tadayyuni, siku zote ubinadamu Kabla ya kujipamba na dini. Al-insaniya, nisikilize kwa makini. Al-insaniya kabla tadayun, sio al-insaniya kabla din. Ili mtu asishtuke akasema vipi ubinadamu kabla ya dini? Hatujasema ubinadamu kabla ya dini. Dini ni kabla ya ubinadamu na kabla kila kitu. Na Sayyiduna Adam alipoteremka kutoka katika janna kuja kwenye ardhi, aliteremka na dini yake. Dini ni kabla ya kila kitu. Lakini kinachozungumziwa ni at-tadayyun, kujipamba na dini. Tadayyun ni itikadi, tadayyun ni fahamu ambayo kwamba anakuwa nayo mtu katika dini. Hii ndio inaitwa tadayyun. Kwa hivyo ubinadamu unatakikana utangulie kabla ya nini? Tadayyun. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ndio wi'a, ndio chombo ambacho kwamba kinaingizwa ndani yake dini. Mwanadamu ndio chombo ambacho kwamba ndani yake kunaingizwa nini? Dini. Kwa hivyo yeye ni wi'a. Chombo kama hichi kikiwa na mapungufu, basi na ile dini itakuwa na mapungufu. Yani mtu anapokosa ubinadamu, basi dini yake inakuwa katika matata. Chombo kikiwa na uchafu ndani, ukimimina kitu ndani, kile kitu kitachafuka kutokamana na uchafu wa chombo kama kile. Chombo kikiwa kina tundu, kile kitu kitamwagika, kitatona mpaka kitaisha. Wakisa ala dhalik. Kwa hivyo namna kitakavyokuwa kile chombo ndivyo itapatikana picha ya kile kinachoingia ndani ambayo kwamba ni dini. Kwa hivyo mtu anapofikia katika ukamilifu wa kibinadamu, basi na dini yake inakuwa katika daraja ya ukamilifu. Na mtu anapokuwa na mapungufu katika ubinadamu wake, anakuwa na mapungufu vile vile katika tadayuni yake. Ndipo pale inatoka picha mbaya ya dini na inanasibishwa na dini, kumbe ni kosa la yule mutadayin. Hapa tuwe ni makini. Mtu anakuja leo kwa mfano amevaa kanzu, amevaa kofia, ukimwangalia shakli yake kidini, swala tano kwa jamaa msikitini, tadayun. Ukimwangalia alivyojiweka, amejiweka kidini. Lakini kwa mfano ametoka nje, anaanza kutukana, inatoka picha nje kwa Uislamu ni dini ya matusi, Uislamu ni dini ya kutukana watu. Sasa inakuwa picha ya dini nzima inabadilishwa kwa sababu ya kitendo cha fulani. Kwa hivyo ikafikia daraja ikawa sasa sura na picha ya dini inatoka kwa njia mbaya kwa sababu ya nini? Vitendo vya yule ambaye kwamba amejipamba na ile dini. Na hakuna mtu ambaye kwamba ni wakili wa dini. Hakuna mtu ambaye kwamba yeye amewekwa ni wakili wa dini, kwa ukimwona yeye ndio umeiona dini na anachokifanya yeye ndiyo dini. La. Kwa hivyo al-insania kabla at-tadayyun. Leo imefika daraja mtu anaua kwa jina la dini. Na nikisema dini simaanishi Uislamu peke yake. Kila dini unayoijua kuna watu wanaua kwa jina la Uyahudi. Leo Sahayina, Wazayuni, fuatilia pande za Falastini, wanawaua watu kwa jina la dini ya Kiyahudi. Wanawaua wa Falastini kwa jina la nini? La dini. Uganda miaka iliyopita walipatikana wale wanaojiita jeshi la Arab Mola, waliwaua watu kwa jina la dini ya Kikristo. Antibaraka pande za Afrika ya Wusta wamewaua watu kwa jina la dini ya Kikristo. Nenda leo pande za Bosnia na Serbia, watu waliuliwa kwa jina la dini ya Kikristo. Nenda pande za Myanmar, watu wameuliwa kwa jina la dini ya Kibudhi. Kwa hivyo watu sampuli mbalimbali ambao kwamba wanajinasibisha na dini mbalimbali wamefanya vitendo vilokuwa nje ya ubinadamu kwa jina la nini? Kwa jina la dini.
Wadinu minhum bara, na dini iko mbali kabisa na vitendo kama hivyo. Kwa hivyo al-insaniya kabla tadayuni, ubinadamu kabla ya kujipamba na dini. Leo imefika daraja mtu ambaye kwamba unapata mtu ameshika dini na kila akizidi katika kushika dini ndo azidi kuwa katika inhiraf, ndio anazidi kupinda, muamala wake unazidi kuwa mzito. Kila anaposhika dini ndipo anazidi kuwakosea heshima mpaka wazazi wake. Unashangaa mtu anaswali, mtu anajiweka katika haia nzuri, katika shakli ya Kiislamu, lakini njoo muone akizungumza na mamake, njoo umuone akizungumza na babake, utashangaa ni yeye kweli huyu? Sasa ingekuwa kweli una tadayuni ya kikweli kweli, usingevuka mipaka ukaenda kuwakosea wazazi wako. Lakini ni kwa sababu insania imekuwa na mapungufu na tadayuni yako ikawa na mapungufu. Leo kila mtu anapokuwa, baadhi ya watu kila wanaposhika dini zaidi ndo wanazidi katika inhirafu, muamala unakuwa ni mbaya, muamala unakuwa ni mwovu. Kwa hivyo kuna haja turudi tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tuangalie utu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu hatuna kiigizo chengine. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mnacho kiigizo chema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu yeye ndio kiigizo chema chetu, maadamu yeye ndio twafaa tumwangalie na tumuige, basi tuje tumwangalie namna gani alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ubinadamu aliokuwa nao Rasulullah katika nyanja mbalimbali, ubinadamu wake na ahli zake nyumbani, ubinadamu wake na watoto, ubinadamu wake na masahaba zake, ubinadamu wake na wenye kukosea, ubinadamu wake na hayawani, ubinadamu wake mpaka katika vita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu katika vita pia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu. Leo imekuwa ni ukatili, mtu anaua kwa jina la Mungu, utasikia Allahu Akbar, alafu anakata kichwa, Allahu Akbar, anarepua. Zimegeuka kabisa zile mafahimu za kidini. Lamma tahawalat sema at-tafkiru ila at-tafjir, tahawalat al-masajid min at-takbir ila at-takfir ila at-tafjir. Asema lamma ghalaba at-takfiru at-tafkir. Moja katika maulama asema lamma ghalaba at-takfiru at-tafkira tahawalat al-masajid min at-takbir ila at-tafjir. Lamma ghalaba at-takfir, takfir kukufurisha, asema kukufurisha kulipoghilibu tafkir, kufikiria, yani mtu akawa hafikiri, ye kila kitu kufr, kila kitu shirk, kila kitu kata shingo, mwaga damu. Lamma ghalaba at-takfiru at-tafkira, kule kukufurisha kulipoghilibu kufikiria, ikawa mtu sasa hatumii binadamu wake na akili yake aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahawalat almasajidu, misikiti ikageuka minat takbiri, kutoka kupiga takbir, ila tafjir, kwenda katika kurepua. Ikawa mpaka misikiti yenyewe pia yarepuliwa kwa sababu ya kukosa adamia, kwa sababu ya kukosa nini, ule ubinadamu. Kwa hivyo turudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuangalie ubinadamu wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama na kila sampuli ya kiumbe namna alivyokuwa akiishi nao. Na lau Mtume sallallahu alayhi wasallama angekuwa hakukamilika katika ubinadamu wake, basi asingeweza kupata wafuasi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin min Allah, kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa mlaini kwa wao. Alikuwa layin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa wewe Muhammad ni mshupavu, mwenye moyo mgumu, mwenye moyo mzito, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia, hakuna mtu angekaa karibu na wewe. Lakini kwa sababu ya ulaini katika muamala, kwa sababu ya ulaini wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na ubinadamu wake katika kuamiliana na kila sampuli ya kiumbe, ndo akapendwa, ndo akafatwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo sisi badala ya kuvutia tumekuwa tunakimbiza, badala ya kuwa mubashiruna tumekuwa munafiruna, badala ya kuleta watu katika dini tumekuwa ndio tuwachukiza watu dini kwa picha mbaya ambayo kwamba twaitoa kinyume kabisa na ile picha ambayo kwamba ametuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ubinadamu kwanza Mtume alikuwa nao ndani ya nyumba yake sallallahu alaihi wasallam, ndani ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi, kwanza akiingia nyumbani, kana basaman dhahaka, alikuwa ni mwenye kutabasamu na mwenye kucheka akiingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani. Tujiulize mimi na wewe, unapoingia nyumbani unakuwa hivyo ama unaingia amiri unatoka waziri? Wewe ni kutoa maoda tu. Kuna watu wakiingia nyumbani ndo kunapigwa audhu billahi, tadhani amekuja ibilisi, tadhani amekuja shetani. Badilia watu wafurahike, ndo wengine waingia chini ya mvungu. Ushafika nyumbani. Ubinadamu uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani basaman dhahaka. Imekuja katika Shamail, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasaidia ahli zake nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifagia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitengeza kiatu chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishona nguo zake. Nani wafanya leo? Wakamwambia mtu fagia, akamwambia kazi za wanawake hizo. Kwani Mtume hakuwa mwanamume? Ukamwambia mtu jishonee nguo yako, akamwambia mimi nitashikaje sindano bana, mambo ya kike kike hayo. Washonaji wengi wanaotumia macherehani wanaume kuliko wanawake, na ndio wenye kushona nguo nzuri nzuri. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya hayo ndani ya nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa na ahli yake akifanya mambo ya kimaajabu. Pengine ukiyasikia sasa unaweza kuona ni uzungu, si uzungu, ni hadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saida Aisha alikuwa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara huchukua glasi akanywa upande ule nilipokunywa mimi, pale pale nilipoweka mdomo wangu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia ubinadamu wake na ahli zake. Mara kunaletwa chakula kutoka nyumba nyingine kinakuja katika nyumba Saida Aisha, semekana kutoka kwa Saida Safia, wengine wasema kutoka kwa Saida Hafsa. Kimekuja chakula na zamu ni zamu ya nani? Ummul Mu'minina Saida Aisha radhiallahu anha. Saida Aisha anafanya wivu, anapiga ile sahani, chakula kinamwagika. Kama ni mimi na wewe tutafanya nini? Piga sahani na mimi nikupige kofi. Chakula kimemwagika, lakini mtume kiumbe bora zaidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anainama, anaokota huku anatabasamu, anacheka, anasema gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu, mama yenu amefanya wivu. Anatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Kama mimi na wewe uso pengine ushakuwa mwekundu hapo, ukirusha kofi sahali, pengine ungekuwa usharusha ngumi. Utamwagaje chakula? Utafanyaje hivyo? Lakini angalia insania aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubinadamu aliokuwa nao. Ajua hakufanya hivyo kusudi, ni ghira, ni wivu. Na wivu lazima kwa mwanamke. Mwanamke asokuwa na wivu hakupendi. Mwanamke asokuwa na wivu na wewe hakupendi. Na kila wivu unapozidi kwa mwanamke ni alama ya mahaba. Kwa hivyo gharat ummukum, gharat ummukum. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, ndivyo alivyokuwa akiishi na ahli zake, na akiwabainishia mahaba yake. Jiulize wewe, mara mwisho mwambie mke wako nakupenda lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na Amr ibn al-As, anamwambia ya Rasulullah, nani umpenda zaidi? Man ahabbu nasi ilaik? Amwambia Aisha. Aisha ndo nampenda zaidi. Leo tukiulizwa mimi na wewe tuweza kuwataja wake zetu kwa ndo tuwapenda zaidi? Unaona, ukitaja utaambua bwege, La kontroliwa hili bana. Mwanamume gani? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataja na fakhri hasa, asema Aisha sallallahu alaihi wasallam. Bali wafa ulibaki mpaka baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa fathu Makka, Mtume anakwenda katika mji wa Makka kuukomboa, anafika Makka anawaambia watu wake, idribu li khayma fil hajun, nendeni mkanipigie khaima Hajun, alipozikwa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Ashafariki kitambo, lakini wafa na mahaba bado ayakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wakeze ndani ya nyumba yake. Tujiulize na sisi ndivyo tulivyo na wake zetu, ama ndo tuingia maamiri tutoka waziri? Je, tuko katika kugombana tu kila siku? Je, nyumba ya ndoa yetu ni nyumba ya mawadda na rahma, ama imekuwa ni mahakama, imekuwa ni koti, makesi hayaishi? Mtume sallallahu alaihi wasallama ubinadamu wake kwa mwenye kukosea. Mwanadamu kimaumbile anapata na anakosea. Alkamalu lillah wal ismatu lirusuli, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu na isma ni ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukishajua kuna kukosea, kuna muamala haswa katika kuamiliana na yule anayekosea. Leo kwa mfano hapa tu katika darasa ikasikika sauti ya simu, pengine mmoja wetu amesahau, sio kusudi, amesahau kuweka silent. Imepigwa simu, sauti imeanza kutoka, kila mmoja atageuka na kodoe na macho na aweke na sura ya kazi. Kama hakusema, pengine mwingine aseme mambo gani huo, ni darasa endelea. Na ni mtu ameghafilika tu, amesahau. Jiweke wewe sehemu yake. Ingekuwa ni wewe umesahau, ni simu yako yaita, utafurahia kuelekezwa nyuso namna hiyo na kukodolewa macho na kutolewa maneno? Usingefurahia. Sasa mbona umfanyie mwenzako usichokifurahia nafsi yako? Angalia muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubinadamu wake katika kuamiliana na anayekosea. Sayyiduna Muawiya ibn al-Hakam mwanzo mwanzo anza kusilimu, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala, kuna mtu akachemua. Bedui aanza kusilimu, bado hajajua akhlaki, bado hajajua adabu za swala, bado hajajua yote hayo. Akatoka na maneno, yani kama mambo gani wachemua chemua ndani ya swala? Tabia za kibedui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, man bada jafa, anaishi katika ubedui, wanaoishi katika badia siku zote huwa na nyoyo ngumu. Man bada jafa, wanakuwa na jafwa. Ndio naona anakuja mtu tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkhutubia na lugha sio za kawaida, matasaa kiama lini? Na mwingine pengine anakuja anatoa na sauti. Wengine wanakuja wanamuita Mtume huko nje, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Paka wengine Mwenyezi Mungu amewapa sifa ya kuwa hawafahamu, hawana akili haswa. Mtu aje yuko nje huko anza kumuita, Muhammad, Sheikh njoo huku karibu na yeye uzungumze naye kwa adabu. Kwa hivyo akhlaki za kibedui zilikuweko mwanzo mwanzo kwa wale waanza kusilimu. Sasa Muawiya ibn al-Hakam anaona mtu anachemua, mambo gani wewe chemua chemua katika swala? Sasa utazuia vipi kuchemua? Utajizuia vipi? Na ndio imekuja. Maswahaba walipomsikia mfanya ama walipomwona mfanya kitendo kama kile, wakamshangaa, wakafanya kama kumgeukia. Bwana ndo akakasirika zaidi. Sasa mwaniangalia angalia nini? Ilipoisha ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, nani yule aliyekuwa akizungumza? Muawiya ibn al-Hakam anainua mkono, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi anasema Muawiya, asema fama qaharani wala naharani wama raaitu mualliman qattu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Sema Mtume hakunikaripia wala hakunitolea maneno ya ukali, na sijaona mwalimu mfano wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema aliniita akaniweka karibu na yeye, akaniambia hii swala watu hawafai kuizungumza.
Hii sala ni ibada, watu hawafai kuzungumza ndani yake. Angalia kwa uslubu mpole, anza kusilimu. Kama ingekuwa ndo ametolewa ukali, kama ingekuwa ndo pengine amepigwa, amefanywa kufanywa, huyo angependa kweli Uislamu? Lakini muamala kwa upole. Yule mwingine amekojoa ndani ya msikiti, tumetajiwa hapa juzi na Sheikh Abu Bakr Baabad, amekojoa ndani ya kipembe cha msikiti, masahaba wakali wataka kwenda kumpiga. Mtume anawaambia mwacheni, da'uhu wala tuzrimu, kwanza mwacheni, kwanza mwacheni, alafu musimkate mkojo. Wala tuzrimu, tuzrimu yani musimkate mkojo, mwacheni akojoe mpaka amalize. Sheikh Abubakar Baabad juzi atuambia hapa, asema wewe ukishtuliwa ghafla huna mkojo ajikojolea. Leo ushtuliwe na ndio uko katika kukojoa, si ndio utaeneza msikiti mzima. Mtume swalla sallam anaambia mwacheni amalize haja yake. Anakojoa mpaka anamaliza, anamwambia huu ni msikiti, na kitendo unachokifanya hicho hakinasibiani na hii sehemu, hii ni sehemu ya ibada. Basi anamwambia masahaba mwageni maji pale panatahirika. Sasa angalia muamala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenye kukosea. Alafu sasa tuje tuangalie miamala yetu sisi na wenye kukosea. Je, tunao ubinadamu ndani yake? Leo atokee mtu kwa mfano amesimama nje tu, sisemi hapa ndani, nje pale kwenye ukuta amesimama akojoa, tutamfanyaje? Atapewa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, wenyewe asema. Ataogopa hata kupita karibu na ukuta wa msikiti, acha kuingia ndani kuja kusilimu huko. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa na ubinadamu katika kila nyanja. Huu ndio ubinadamu wake pamoja na nani? Na wenye kukosea. Ubinadamu wake kwa atfal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu kwa watoto, alikuwa akiwapenda, akiwabusu, akiwabeba, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinama haswa watoto akimpanda juu. Sayyidina al-Hasan siku hiyo yuko juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wasema Sayyidina al-Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea chini na Sayyidina al-Hasan ama Sayyidina al-Hussein yuko juu, mpaka anakuja Sayyidina Abu Bakr anamwambia kipando kizuri hicho ulichokipanda wewe. Mtume anamwambia na aliyepanda pia ni mzuri, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani kitendo hichi sio amekifanya yuko peke yake, na masahaba wanamuona. Nani sisi leo waweza kutasarrafu na mtoto kiasi hicho? Akaja mtoto akakupanda nyuma kwenye mgongo na mtupa, so waweza kumvunja na shingo so. Ubinadamu katika kuamiliana na watoto, ubinadamu katika vita, na hapa ndipo wanawashinda wengi. Ubinadamu mpaka katika vita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita vyake havikuwa kwa ajili ya umwagikaji damu, la wallah, bali asli ya risala ya Kiislamu ni amani, sio vita. Vita ni kitu thanawi, ni kitu chatokea kwa hakina budi. Sasa ni mtu ataka kukuvamia, unafanya self defense. Ni mtu amekuja ataka kukutoa katika mji wako, lakini ati wewe utoke, watu wamekaa na amani yao, uende ukawapige vita tu. Hakuna hiyo katika Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazi wale ambao kwamba la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawajawapiga vita katika dini. Ikiwa mtu amekupiga vita kwa ajili ya dini, mpige vita na wewe. Ikiwa mtu amekutoa, walam yukhrijukum min diyarikum, hawajawatoa katika majumba yenu. Lakini ikitokea mtu anakuja kukutoa katika nyumba yako, anakuja kukutoa katika mji wako, pige vita na wewe, usikubali. Lakini hakukupiga vita katika dini, wala hakukutoa katika majumba, hawajawatoa katika majumba yenu. Mwenyezi Mungu asema la yanhakum, hawakatazi. Hawakatazi nini? Antabarruhum, muwafanyie wema, watuksitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu. Yupo ametofautiana na wewe katika dini, sawa, maadamu hakupigi vita katika dini, maadamu hajakutoa katika nyumba yako, kaa naye kwa uzuri, muwafanyie wema.
Kwani Mtume hakukaa na Mayahudi ndani ya Madina? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa na wasokuwa Waislamu? Amekaa sallallahu alaihi wasallam, bali amefariki Mtume na dir'i yake ni rahani kwa Myahudi. Amechukua deni, ameacha dir'i yake kwa Yahudi, ameamiliana nao mpaka kibiashara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo asli ya muamala katika dini ni nini? Ni amani. Na ndipo yule bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma ant, vipi habari zako wewe, umekuja na kitu gani haswa? Ataka kujua yani alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hii hadithi inahakikisha kuwa insania ni kabla tadayun, ubinadamu kabla ya kujipamba na dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijieleza vipi? Alimwambia, nimetumwa an tusala al-arham wa an tuhkana ad-dima, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kuunganisha kizazi, angalau binadamu wazungumziwa hapa, na kwa ajili ya kuzuia umwagikaji wa damu, kuleta amani. Haya maneno yanamtoka nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndo amwambia wa an yu'bada Allah la yushrak bihi shay'a, na Mwenyezi Mungu aabudiwe asishirikishwe na chochote. Sasa angalia ibada ambayo kwamba ni tauhidi, ambayo kwamba ndio asli ya dini, Mtume anaiweka mwisho, si ndio kitu cha kwanza tauhidi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatanguliza nini kwanza? Anatanguliza kuunga kizazi, anatanguliza kunini? Antuhkana dima, kuzuiwa umwagikaji wa damu, alafu ndo baadaye anakuja kusema na aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asishirikishwe kwa chochote. Kwa kwanza ujipambe na insania, kisha ndo baadaye ije nini? Ingie ndani yake tadayun. Ujipambe na ubinadamu, alafu ndo ije dini ndani yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam risala alokuja nayo ilikuwa lengo ni nini? Ni salama, amani. Asli ya risala sio vita. Anayekupiga vita baadaye hapo sasa utampiga vita. Huwezi kukaa ukainua mikono tu. Lakini asli ni nini? Amani. Ndio asli ya risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo wanaokuja wakasema kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ugaidi, ni dini ya umwagikaji damu, ni dini ya kuua, waulize katika vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumekufa watu wangapi? Kisha toka hapo nenda kaangalie First World War na Second, wamekufa watu idadi gani? Angalia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, vita 80 na zote, ghazawat na saraya, zile ambazo kwamba amehudhuria yeye na vile ambavyo kwamba ametuma watu, vita 80 na, lakini walokufa watu wangapi? 217. Hawafiki hata 250 watu walokufa katika vita zaidi ya 80. Sasa njoo uangalie huku, alafu vita vya dunia vya kwanza na vya pili khilafu, lakini ni kati ya milioni 60 mpaka 120. Si chini ya watu milioni 60 walokufa katika vita vya nini? Vya ulimwengu vya kwanza na vya pili, si chini ya watu milioni 60 katika vita viwili. Na huku vita zaidi ya 80 wanakufa watu 217. Sasa ni upande gani ndo kuna umwagikaji damu? Upande gani ndo kuna kuuaua? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja na risala kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na risala ya amani, amekuja na risala ya mahaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu mpaka na nani? Mpaka na wale ambao kwamba anawapiga vita sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali kukitoka wasaya kuwa mzee asipigwe vita, wala mwanamke, wala mtoto mdogo, wala kusikatwe miti, wala kusivunjwe sehemu za ibada. Hizi ni taaluma zilokuwa zikitoka katika vita. Sasa njoo uangalie hawa wanaopigana leo katika vita vya kisasa, kuna kujali mwanamke na mzee na mtoto?
Ama wanavurugwa wote kwa rushwa bomu, wafa watakao kuwemo, wanawake ndani, watoto ndani, kama miti ndo inaungua, kama ndo kuna majengo ya ibada ndo yanavunjwa vunjwa, yote yamalizwa malizwa. Wengine mpaka leo kina Hiroshima kule na Nagasaki, mpaka leo athari imebaki ya nyuklia iliyopigwa kule, mpaka leo athari, baadhi ya watoto wanazaliwa hawako sawa miaka na mikaka. Lakini angalia taaluma anayoitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake, kwa hakuna kupiga, hakuna kumpiga mwanamke wala kumuua, hakuna kumpiga mtoto, hakuna mtu mzima pia mzee ambaye kwamba ni mkongwe, hakuna kumpiga vita. Apigwe vita nani? Yule mwenye nguvu ambaye kwamba anapiga vita. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huu ndio binadamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika vita. Ndio maana Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema annasu sinfani imma akhun laka fi ddini au nadhirun laka fil khalq. Watu ni sampuli mbili, imma atakuwa ni ndugu yako katika dini, mko naye katika dini moja, Muislamu Muislamu mwenzako. Kama si ndugu yako katika dini, yani dini yake ni tofauti na dini yako, anasema au nadhirun laka fil khalqi, ama ni mwenzako katika maumbile, binadamu mwenzako, nyote mwarudi kwa Sayyidina Adam, lakini bado yupo katika nini? Kuna undugu wa kibinadamu unaowakusanya. Kwa hivyo maadamu kuna undugu wa kibinadamu unaowakusanya, haja kupiga vita katika dini wala haja kutoa katika nyumba yako, antabarruhum wa tuksitu ilayhim, kaa nao kwa uzuri, zungumza nao kwa uzuri. Ikiwa hutozungumza nao kwa uzuri, ikiwa hutokaa nao kwa uzuri, utawavutia vipi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu akwambia bana, hawa sio kuwasalimia bana, hawa bana hakuna hata kufanya nao miamala, hawa hivi hawa vile. Utajikurubisha vipi na utakwenda kujieleza vipi kwako na kuwatambulisha vipi Uislamu ikiwa hukuwa karibu na wao ukakaa nao kwa uzuri? Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu na wale ambao kwamba mpaka katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu na mahayawani, binadamu mpaka na nani? Hayawani, a'azzakumullah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Safari moja anatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona ngamia namna alivyokonda, halishwi, na namna anavyobebeshwa mzigo mzito. Anawaambia ittaqullah fi hadhihi al-an'am, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanyama. Irkabuha saliha, wapandeni kwa uzuri, walisheni kwa uzuri. Ittaqullaha fi hadhihi al-an'am, roho hizi ni viumbe pia katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utasikia watu wanakuambia haki za wanyama. Hakuna aliyejua haki za wanyama kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ambaye muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlisheni vizuri huyu na mumbebesheni kwa kiasi. Bali imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema irkabu hadhihi dawaba salima, wapandeni hawa wanyama kwa njia ya sawa, kwa uzuri. Wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi waturuq, msiwafanye hawa wanyama kuwa ni viti vya mazungumzo yenu katika masoko na njia. Wewe umempanda mnyama, mwingine amepanda mnyama, mmekutana sokoni ama njiani, mnaanza story jisaa masaa mawili, wewe uko juu ya punda, mwingine uko juu ya farasi. Shekhe, shuka chini, zungumza, ukimaliza panda, nenda. Yule mnyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, mna uzuri mnaopata kwa hawa wanyama wakati gani? Hina turihuna, wakati mnaporudi kazini, wa hina tasrahun, na mnapokwenda kazini asubuhi. Kwa hivyo kinachotakikana ni wewe unufaike na kwenda na kurudi, sio kusimama njiani masaa wewe unapiga zungu, unapiga story na uko juu yake, anahisia pia yule anaumia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia irkabu hadhihi dawaba salima, wapandeni wanyama kwa njia sawa, wala taj'aluha karasiya, wala musiwafanye kuwa ni viti li ahadithikum, vya mazungumzo yenu, fil aswaqi waturuqi, katika masoko na njiani. Kisha mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanuka zaidi, anakuja asema farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi minhu.
Asema huenda yule mnyama aliyepandwa akawa ni mbora kuliko yule mtu aliyempanda. Huenda yule mnyama ambaye kwamba amepandwa, yule mnyama akawa ni bora kuliko yule mtu aliyempanda. Yatokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataji kwenye Qur'ani akisema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Jahannam tumewekea wengi katika majini na wanadamu, lahum qulubun, wana nyoyo, nyoyo wanazo, sio kwa hawana nyoyo, lakini la yafqahuna biha, hawazitumii katika kufahamu. Sio nyoyo hazifahamu. Mwenyezi Mungu hakusema lahum qulubun la tafqah, hakusema wana nyoyo hazifahamu. Kwa sababu angesema wana nyoyo hazifahamu, wangepata dalili na huja kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wangemwambia ya Rabbi, umetuumba na nyoyo ambazo kwamba hazifahamu, sasa tungefahamu vipi sisi? Lakini nyoyo za fahamu, isipokuwa wao hawazitumii katika kufahamu. Kwa hivyo lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun, wana macho, macho wanayo na yanaona, lakini la yubsiruna biha. Hakusema la tubsir, hakusema wana macho hayaoni. Wana macho lakini wao hawayatumii yale macho katika kuona haki, katika kumtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Asema walahum adhanun, wana masikio lakini la yasmauna biha, hawayatumii yale masikio katika kusikia ya haki. Hakusema walahum adhanun la tasma, hakusema wana masikio hayasikii. Masikio yasikia, lakini yasikia yale wanaoyataka wao, ya haki hayasikii. Kisha Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'am, watu hao ni kama wanyama. Kwanza ametuambia ni kama wanyama, kisha akaendelea akasema bal hum adall, bali wao ni wapotevu zaidi. Yani afadhali wanyama, wao ni wapotevu zaidi. Ndio maana Mtume pale akisema aktharu dhikran lillahi minhu, asema farubba markubatin khairun min rakibiha, huenda yule mnyama aliyepandwa ni bora kuliko mtu aliyempanda. Wa aktharu dhikran lillahi min, bila shaka tunajua kuwa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Mwenyezi Mungu, na yule mnyama uliyempanda vile vile anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa wewe mwanadamu uliyempanda siku nzima pengine hata astaghfirullah moja hujaipiga, wala Allahu akbar, wala subhanallah, hujamstaghfir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujamtaja kwa lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile kiumbe kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa bora ama hatakuwa bora? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ndio maana maulama wasema mnyama Mwenyezi Mungu anasema ana afadhali kuliko watu wengine kwa sababu mnyama anamtambua Mwenyezi Mungu, mnyama anamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallama, mnyama anatambua kwa nini ameumbwa. Sasa unapokuja wewe mwanadamu ukawa humtambui Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, unapokuja wewe mwanadamu ukawa humtambui mtume wako sallallahu alaihi wasallama, unapokuja wewe mwanadamu ukawa hujui umeumbiwa nini, hujui uwepo wako katika huu ulimwengu, kinachotakikana kutoka kwako, nani atakuwa bora, mnyama ama wewe? Rudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa kisa, anasema wakati wa zama zilizopita katika umma waliotangulia, kuna bwana mmoja yuko na wanyama wake, ni mfugaji, yuko na wanyama wake. Mara amekuja mbwa mwitu akamchukua mmoja katika wale wanyama akawa anakimbia naye. Yule bwana akamfukuza nyuma mali yake, akimfukuza mpaka yule mbwa mwitu akamwachilia yule mnyama. Kisha akamwambia yule mfugaji, akamwambia, mbona wanizuia na riziki ambayo kwamba sakahu Allahu ilayya, Mwenyezi Mungu kaniletea. Mwenyezi Mungu aniletea riziki, wewe mbona unizuia nayo? Mbona unipokonya riziki ambayo kwamba Mungu amenipa? Yule bwana Baki kumaka na kushangaa, akasema dhibun yatakallam, mbwa mwitu azungumza, kwa sababu ni maneno ameyasikia haswa, ameyatamka maneno kabisa. Asema dhibun yatakallam, mbwa mwitu huyo azungumza. Hadithi iko katika Bukhari, eh? Ile mbwa mwitu akaendelea kuzungumza, akamwambia nitakwambia mengine makubwa zaidi. Kule kwenye mitende, anakusudia Madina, kule kuna mtume ametumilizwa na Mungu, nenda ukamwamini. Sasa mbwa mwitu akajua kwanza kuna Mungu, kwa sababu anaposema kuna mtume ametumilizwa na nani? Mungu, ina maana amewatambua wote wawili. Kwanza kuna Mungu na Mungu huyu amemtuma mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbwa mwitu anayemjua Mungu na mtume na mwanadamu asiyemjua Mungu na mtume, gani bora? Bal hum adalla. Rudi katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amekaa na masahaba zake anawapa dawa. Mara anakuja bwana anatoka kuinda, yuko na paa swara. Akifika pale karibu, anamwona mtume amekaa na watu, anakaribia, anamwambia Muhammad, mimi wewe siwezi kukuamini. Mtume anamwambia nikufanyie nini wewe? Nikuoneshe dalili gani ama nikupe hoja gani ili uweze kuniamini? Yule bwana akamwambia, huyu swara akizungumza basi mimi nitakuamini wewe. Hadithi iko katika Mu'jam ya Imam at-Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule swara. Swara akakaribia paka kwa Mtume, akamwambia man ana, mimi ni nani? Swara akazungumza akamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Amemtambua Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Yule bwana ndo kupiga shahada. Sasa swara ambaye kwamba amtambua Mungu na mtume, na yule atheist ambaye kwamba hamtambui Mungu wala hakubali uwepo wa Mungu, mulhid, nani bora zaidi? Bal hum adall. Bali ukirudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika umma waliotangulia, kuna bwana mmoja alikuwa amempanda ng'ombe. Ng'ombe amempanda juu yake kama anavyopandwa punda na farasi. Yule ng'ombe akazungumza akamwambia, lam nukhlaq lihadha, shekhe, sisi hatukuumbiwa hili bana, hatukuumbwa tupandwe, ambayo inma khuliqna lilharth, sisi tumeumbwa tulime bana, sisi wa kupandwa, kuna wanyama wa kupandwa. Akatamka kabisa maneno, na hadithi iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari. Sasa ng'ombe mnyama anajua kwa nini ameumbwa. Mimi sikuumbwa kupandwa, nimeumbwa kulima. Wanadamu wangapi hawajui walichoumbiwa? Mwenyezi Mungu atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Wangapi wameacha ibada? Wangapi hawajui walichoumbiwa? Si wanashindwa na ng'ombe huyu anayejua? Bal hum adall. Kwa hivyo hii ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyama. Mtume anawaambia irkabu hadhihi dawaba salima wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat-turuqi farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi min. Huyu mnyama aliyepandwa huenda akawa ni bora kuliko nani? Kuliko yule mtu ambaye kwamba amempanda, na huenda huyu mnyama akawa analeta dhikri zaidi kuliko yule ambaye kwamba amempanda. Hii ndio rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anakuja kushtakiwa, ngamia mkali, ngamia hatulii, hataki kubebeshwa mizigo. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa ngamia, anamnongoneza, yani anamwekea sikio ile ngamia, anazungumza naye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakisikia hayo za kushangaa, vipi yani Mtume ajua lugha ya ngamia? Mtume ajua lugha ya ngamia. Sayyidina Suleiman alisikia lugha ya chungu. Ngamia kiumbe kikubwa sana shekhe. Na hiyo liko kwenye Qur'ani. Asema fatabassama dhahikan min qawliha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopita Suleiman na jeshi lake, yule chungu akawa anaambia, qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, enyi chungu ingieni katika majumba yenu musije mukakanyagwa na Suleimani na majeshi yake, na wao hawahisi. Sio kuwa wanatambua mko hapa, hawatambui, watakanyaga kibahati mbaya, lakini ingieni msije mkakanyagwa. Saidina Suleiman anasikia lugha ya nani? Ya chungu. Watanzania wanamuita mdudu sisimizi. Anasikia lugha ya chungu linatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Fatabassama dhahikan min qawliha, Mwenyezi Mungu asema akatabasamu Saidina Suleiman. Anacheka huku kutokamana na nani? Na kauli ya chungu kama yule. Kafurahishwa na fikra aliyokuwa nayo, kafurahishwa na mawazo aliyokuwa nayo. Ajua huyu kweli ni ana sifa ya kiada, ana sifa ya uongozi, anahofia wenzake kutokamana na kuangamia, anaotanabahisha na mapema. Na wakati huo huo, angalia somo lingine, anawapa udhuru majeshi ya Suleimani kabla ya kukosea. Anajua hata kama watapita wakakanyaga chungu katika chungu, basi atakuwa amekanyaga bahati mbaya, sio kusudi. Sisi tunayo hiyo sifa. Mwenzako wacha kuwa hajakosea umpe udhuru, baada ya kukosea pia hutaki kumpa udhuru. Na utasema kusudi, mimi najua. Bali kabla ya kutokea jambo wewe tayari ushakuwa na suu dhanni na yeye. Pengine umemwalika harusi Disemba, ushaanza kusema kutoka sasa Novemba, mimi najua fulani hatakuja harusi yangu, mimi namjua. Shekhe, haijafika. Ifike kwanza, akose kufika, alafu sasa ndio useme maneno kama hayo. Lakini haijafika kama mimi namjua, mimi haji yule. Suudhan. Moja katika salaf safari moja amefiliwa, akaja akaambiwa Ibn Auf lam yatik. Bana, angalia Ibn Auf hakukujilia we katika msiba wako, hakuja kuhudhuria, hakuja kushirikiana na wewe katika mazishi. Ibn Auf lam yatik, hakukujilia. Basi alitoa maneno ya dhahabu, maneno mazuri, akawaambia inna idha wathiqna bimawaddati akhina lam yadurruhu alla yatina. Asema sisi tukiwa na thika, sisi tukiwa na yakini na mahaba ya ndugu yetu, tukijua fulani ndugu yetu anatupenda, basi lam yadurruhu alla yatina, haimdhuru asipokuja. Tumefiliwa, sijui tuna harusi, hakupata kuja, twajua ana udhuru, sio kuwa ni kusudi amefanya. Madamu atupenda sisi, hatuna shaka na yeye. Sasa angalia Sayyidina Suleiman akawa anasikia nini? Maneno ya chungu, mdudu mdogo. Unashangaa Mtume swalla salam kusikia maneno ya ngamia sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lipo eh? Hata wewe pia waweza kusikia, lakini utafikia vipi? Hapo ndo swali. Wewe pia waweza, waulimna mantika at-tayri, waweza kufikia kusikia lugha ya chungu, ya ngamia, ya ndege, lakini si hivi hivi mambo sio kwa kulala na kuamka, mambo sio kwa kutamani, ni mujahada. Jikurubishe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukithirishe ibada, ufikie daraja ile ambayo kwamba ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Hadithul Qudsi aliposema, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Asema nikimpenda mja wangu, asema mazala abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu kwa mambo ya ziada, mambo ya sunna. Baada ya kushafanya faradhi aongeze na ya sunna, hatoacha kufanya hivyo hatta uhibba, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'a, mimi nitakuwa sikio lake. Sasa Mwenyezi Mungu anapokuwa sikio lako ina maana gani? Kwa utasikia visosikika na wengine. Haina, yani itakuwa kuna maana gani ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa sikio lako alafu usikie sawa na yule mwingine ambaye kwamba Mwenyezi Mungu sio sikio lake? Kwa hivyo kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, kuwa utafika daraja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukupa karama toka sikie lugha ya nani? Lugha ya wanyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kuna kiumbe ambacho kwamba kilidhihirisha ubinadamu na haki za wanyama, Hakuna basi zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka mwisho anatubainishia kuwa mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya nani? Fi hirra. Dakhalat almar'atu an-nara fi hirra. Mwanamke anaingizwa motoni kwa sababu ya paka. La hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min hashashi al-ard. Hakumpa chakula. Afwan. Hakumpa chakula wala hakumwacha ale vilioko katika ardhi. Amemfungia. Wewe umemfungia basi mpe chakula. Hukumpa chakula wala hukumwachilia enda akajitafutia mwenyewe riziki. Jaza yake ikawa ni kuingia jahannam, kuingia motoni. Na mwingine kinyume, angalau binadamu katika kuamiliana na hayawani, mwingine baghia, mwanamke mwenye kujiuza katika wanawake wa Banu Israila, anafika katika kisima anamwona mbwa. Mbwa mnyama ambaye kwamba tunajua sote ni najis, lakini ni kiumbe katika viumbe vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamuona mbwa, anatoa ulimi kutokamana na kiu, anachukua kiatu chake, anamtekea maji, anampa anywe. Ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Na ni baghia, si abida, si mwanamke pengine mwenye kuswali usiku na mwenye kufunga sana na mwenye kutoa sana. Ni baghia, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kujiuza. Lakini ule ubinadamu alioufanya kwa hayawani kama yule ambaye kwamba ni mbwa, akawa ni sababu ya nini? Kile kitendo kikawa ni sababu cha kuingizwa yeye peponi. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ubinadamu na hayawani. Soma kisa cha Fathu Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Madina anakwenda kuikomboa Makka, anakwenda kuifitahi Makka. Akifika njiani, kama ilivyokuwa ada ya mipango ya kijeshi, Mtume anamtuma mtu, hebu angalia njia iko sawa. Yule bwana anarudi amwambia Rasulullah, njia iko sawa, lakini kuna nini? Ambaye lakini ya Rasulullah, pale njiani mbele kuna mbwa anazaa, kuna mbwa anajifungua. Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na jeshi kubwa alilokuwa nalo alitoa amri ya kubadili njia. Jeshi zima likabadili njia kwa sababu ya nini? Mbwa anazaa. Jeshi zima la watu maelfu kwa maelfu likabadilishwa njia yake, masari yake, kwa sababu ya nani? Mbwa anazaa. Tujiulize mimi nawe, tuna binadamu na hayawani? Leo unaweza kumwona paka pale nje, pengine yuko katika pipa la taka yuala, mara ushachukua jiwe ushamrushia, akipita mbele yako ushampiga teke, amekufanya nini shekhe? Wengine video zungushwa katika mitandao ya kijamii, amemshika yule paka amemzuia na vyuma, alafu huku anamchoma na moto. Swa. Kwa nini unamchoma kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huruma imekwenda wapi? Tulipokosa ubinadamu na mahayawani ndo tukaja tukakosa paka ubinadamu na binadamu wenzetu. Yako wapi mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam? Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali alikuwa ni binadamu mpaka na mimea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndio maana akawa na mafungamano na kila kiumbe Bwana Mtume, kila kiumbe kilimpenda. Leo katika khutba ya Juma tumetaja lile jiwe la Makka lilokuwa likimsalimia. Asema Mtume katika sahihi ya Imam al-Bukhari, inni la a'rifu hajaran bi Makka kana yusallimu alayya inni la a'rifuhu al'an. Asema najua jiwe katika mji wa Makka lilikuwa likinitolea salamu na lijua mpaka sasa. Jiwe pia lilimpenda Mtume, majabali pia alimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika sahihi ya Imam al-Bukhari Mtume anasema Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni jabali la tupenda na twalipenda. Jabali pia lilimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila kitu kilikuwa na mafungamano na yeye kutokamana na ule ubinadamu aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala wake na vitu hivyo. Mpaka mimea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu nayo. Jidh'un nakhl, lile gogo la mtende ambalo kwamba Mtume alikuwa akilitegemelea wakati anatoa khutba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walipozidi, ikaletwa fikra ya kutengeza mimbar ili wale walioko nyuma pia wamuone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na khutba ifike mbali zaidi. Siku ya kwanza Mtume anapanda mimbar, gogo la mtende limewekwa kando, halikutumika. Na hadithi imefika daraja ya tawatur, imepokewa na masahaba wengi sana. Lile gogo la mtende likaanza kutoa kitunu, likaanza kutoa sauti, lalia. Lalizwa na nini? Limekosa kuguswa tu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakosa kuguswa tu, latoa sauti. Masahaba wasema Mtume kila akiendelea kuzungumza na sauti ya kilio inaongezeka. Kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuzungumza na sauti ya kilio inaongezeka, mpaka Mtume akakatiza khutba, akateremka juu ya mimbar mpaka chini, akaenda kwenye lile gogo akalipapasa na kulituliza kama anavyotulizwa mtoto anailia. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akalikumbatia mmea, mti tu, lakini anaukumbatia, anaupapasa Mtume. Bali imekuja katika riwaya Imam Ahmad katika musnad yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau ningekuwa siku likumbatia lingebaki kulia mpaka siku ya Kiyama. Angalia rahma yake na mimea, angalia ubinadamu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimea. Alafu sasa tuje tuangalie sisi sasa, tunao binadamu huo na mimea? Usende mbali, hapa hapa tu kwenye garden ya msikiti tu hapo. Mtu utapita, kuna njia nzuri ya kupita, lakini mpaka ukanyage mti umalize. Mwingine apite aone ua nilipenda, kata twende nalo. Mwingine uwekiwa nafasi nzuri ya kupaki gari lako, lakini husikii raha mpaka lile gari lije kwenye miti kabisa, na wajua engine ni moto, itaunguza ile miti. Kuna miti tele imeungua hapa kwa sababu ya moto wa engine. Tunao binadamu na mimea jamani. Sijakwambia nje, tuko hapa hapa katika mazingira hapa hapa ya msikiti tu. Leo upite nyumba nje ya nyumba mtu, pengine ampanda mti wake wa asmini ama kilua ama mti wowote, mara ushaukata, mara ushaukanyaga. Uko wapi ubinadamu na mimea? Leo watu wanapata mpaka prize ya Nobel kwa ajili ya mimea tu. Aitwa nani yule Wangari? Alipata nini? Zawadi kama hii kubwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimea tu. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashayafundisha kitambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mpaka akiwaambia masahaba zake, lau qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha, lau kitasimama kiyama na mmoja wenu ana kijimti katika mkono wake, ama ana mbegu ya mti katika mkono wake, falyaghrisha, au pande. Kiyama kinasimama, panda madamu mti unao. Ngala mafunzo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi badili ya kupanda, sisi ndo tunakoboa. Sisi badili ya kupanda ndo tunaitoa iliyokuwa imepandwa. Tunakosa mpaka ubinadamu na nani? Na mimea. Na sivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rasul al-insania, alikuwa ni mtume wa ubinadamu, alikuwa na ubinadamu katika kila kitu, kuamiliana na watu wake, kuamiliana na watoto, kuamiliana na mimea, kuamiliana na mahayawani, kuamiliana na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu. Leo sisi kwa nini ubinadamu wetu umetoka? Leo mpaka mwanadamu mwenzako huna muamala naye kibinadamu. Mtu leo yuko tayari amshike ndugu yake, amchinje, amkate na shingo. Tena mwingine akwambia ukiikata ikate pole pole ili upate kutaladha, usikie raha ya kukata. La haula wala quwwata illa billah. Kuna raha ya kukata shingo? Wacha mwanadamu mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha. Mtume atufundisha mpaka katika kuchinja. Umemshika ni mbuzi, hii ni kuku, wachinja. Mtume asema mchinje kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, Mmoja wenu akinoe na akitie makali kwa uzuri kile kisu chake anachotumia katika kuchinja. Waliyurih dhabihatahu, wampumzishe yule anayemchinja. Hayawani waambiwa mara moja maliza, ili asipate nini? Asipate kuhisi uchungu. Leo mtu amshika mwanadamu mwenzake amchinja, tena kwambia pole pole ndio isikie raha ya kuchinja. Kuna raha ya kuchinja? Ubinadamu umekwenda wapi? Ndipo pale sasa inatoka ile picha mbaya tuliyozungumza. Sasa akionekana Muislamu anaonekana mchinjaji, akionekana Muislamu anaonekana mrepuaji, ambapo ugaidi upo kila sehemu. Ugaidi uko katika kila sehemu. Tumetaja hapa kina Antibaraka, sijui kina nani, magrupu yako mbalimbali, masohioni huko, maziyuni wako magrupu mbalimbali. Lakini taban hili huwa la sukumwa zaidi. Sasa watu ambao kwamba wanahesabika kwa vidole leo wawe watakuwa mawakili wa Waislamu bilioni 1 na itakuwaje hivyo? Leo sura ya Uislamu imeharibiwa na imechafuliwa kwa sababu ya vitendo vya watu ambao kwamba wanahesabika na nini? Na vidole. Kwa nini? Kwa sababu wametoa picha ya dini ambayo kwamba sio sahihi, ambayo kwamba haina ubinadamu ndani yake. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nini? Kwanza ni mwanadamu. Tumesema mwanadamu ni chombo ambacho kwamba ile dini yatiwa ndani yake. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia nazalahu ala qalbik bal hiya ayatun bayyinatun fi sudur. Asema bali ni aya ambazo kwamba ziko wazi, ikizungumziwa Qur'ani, ikizungumziwa dini, Mwenyezi Mungu anasema ni aya ambazo kwamba ni bayinat, zipo wazi. Ziko wapi? Ziko wapi? Chombo chake ni nini? Asema fi suduri alladhina amanu, katika vifua vya wale walioamini. Hakusema fi sutur, hakusema katika mistari, la, katika vifua. Kwa hivyo hichi kifua ndo chabeba ayat, hichi kifua chako ndo chabeba dini. Sasa unapotoka wewe ukaenda ukaitoa picha mbovu na huku ni mutadayin, basi umekosa ubinadamu na umekwenda kushawihi sumati alislam. Ndipo pale sasa anakuja mtu anachora katuni yake na huku ana bomu juu ya kichwa, akwambia huyu bana ndio Muhammad, alikuwa mrepuaji. Kwanza kulikuwa na mabomu wakati wa Mtume. Pili, ulimuona wapi mpaka umchore? Maana unajua ukichora kitu ni kitu ambacho umekiona, unafikira nacho tayari, una tasawur nacho katika akili yako. Kitu hujakiona utakichora vipi? Ni uchafu ulioko katika kioo cha moyo wako na katika fikra zako ndio umeuchora. Lakini nini kimempelekea mpaka yeye kufanya kosa hilo? Ni tadayun ya makosa tuliokuwa nayo sisi. Makosa yako kwetu sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndo tumewasukuma kwenda kufanya vitendo kama hivyo. Kama ingekuwa mtu kweli anajizuia, kama kile kisa kinatolewa cha al-Imam Ash-Sha'rawi rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu ajua usahihi wake, lakini yasemekana safari moja anapita jiani, anakutana na kijana ameshika bomu. Anakwenda anamwambia, mimi naenda kwenye night club, naenda kuwaua wale watu walioko pale. Kwa nini? Asema wako katika maasi, wana maasi Mungu kwenye night club. Aha. Anamwambia sasa wakifa pale, ukishawarepua wakifa pale waenda wapi? Anamwambia waenda jahannam, utakwenda motoni kwa sababu wamekufa katika maasi. Akamwambia sawa mwanangu, nani aliyewaghuri hawa watu mpaka kwenda night club? Nani aliwatia fikra mpaka kwenda pale? Akamwambia Ibilisi, shetani. Akamwambia na kwa nini shetani yuwaghuri kwenda pale? Akamwambia ataka waende motoni. Akamwambia oh, kwa hivyo wewe unawaua pale waende motoni, na shetani amewapeleka pale waende motoni. Nini tofauti kati yako na shetani? Huoni kama lengo lako na shetani ni moja? Nini tofauti sasa? Shetani amewapeleka pale waende wapi? Motoni. Wewe unakwenda kuwaua pale waende wapi? Ubinadamu uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia, chozi likimtoka linapita jeneza la Myahudi, anasema nafsun tafallatat minni, hii nafsi mimi niponyoka, haikupata kuongoka hii kabla ya kufariki.
Analia Bwana Mtume na kulisimamia jeneza la mtu ambaye kwamba tayari ashakufa. Sisi kinyume tunakwenda kuwaua wale ambao kwamba wako hai. Alafu mtu anafanya hilo anaona ndio dini, eh? Anaona ndio sawa, anaona ndo anamwakilisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alomuua Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alikesha usiku mzima anafanya ibada. Usiku mzima qiyamul laili, mtu anaswali, anasoma Qur'ani, anamtaja Mungu, anafanya ibada zote hizo. Kwa nini? Kesho asubuhi kuna jihadi kubwa, kuna jambo kubwa la kunusuru dini naenda kulifanya. Jambo gani? Kwenda kumuua Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Sayyidina Ali khalifa wa Mtume, ibn ammi yake, mume wa binti yake, babu madinatil ilm, Sayyidina Ali radhiallahu anhu, enda kumuua huku akesha usiku mzima. Angalia tadayun, amejipamba na dini, anaswali, anamtaja Mungu na nini, lakini imebaki ni sura, imebaki ni picha, ule ubinadamu umetoka kabisa. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa zile usafa akisema, takrahuna salatakum ma'a salatihim, mtazichukia swala zenu mkiziona zao. Ukimwangalia mtu anaswali jisaa zima, pengine swala ya ishai, kila rakaa robo saa ama kila rakaa dakika 20, pole pole mwenyewe anaswali. Ukiangalia yako ya dakika 10 unasema kweli yangu swala hii. Takrahuna salatakum ma'a salatihim, mtazichukia swala zenu mkiziona swala zao. Siyamakum ma'a siyami, mkiziona funga zao mtazichukia zenu. Yakrauna alquran, wanaisoma sana Qur'ani, sio kwa hawasomi Qur'ani, wanaisoma tena sana, lakini la yujawizu taraqiyahum au hanajirahum, haivuki shingo zao, haifiki moyoni kabisa, inabaki mdomoni tu. Mtu anakariri kama kasuku tu, mdomoni tu, haileti athari katika nyoyo zao. Mwisho Mtume anawasifu, anawaambia kilabu ahli nar, mbwa watu wa motoni hao. Sifa zote hizo tadayun wanayo, eh? Ukimwangalia picha juu, yuswali, yu mtaja Mungu, yufanya nini, lakini kilabu ahli nar, mbwa watu wa motoni. Sasa mtu anakesha usiku mzima anafanya ibada kwa sababu kesho ana muhimma mkubwa anakwenda kuufanya. Muhimma wenyewe nini? Kwenda kumuua Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Mwisho anashikwa, watu kutokamana na hasira wanamkata vipande vipande. Sikiza maneno aliyotoa, anasema nikateni viungo vyote isipokuwa kiungo kimoja tu, kwa hisani yenu, ulimi niacheni na ulimi nibaki kumtaja Mungu. Mtaja Mungu, watu kwa kumuua Ali ibn Abi Talib. Wajua maana ya dhikri wewe? Ingekuwa wajua maana ya kumtaja Mungu ungemuua Ali. Sasa angalia picha ya nini ya tadayun ako nayo, utajo wa Mungu, kusoma Qur'ani, kuswali, lakini ubinadamu hana, amekosa insania. Ikhwata al-imani wal-Islam, kusema ni mingi na wakati umeisha. Kwa hivyo tutambue sote kuwa ili tufaulu katika da'wa yetu na ili tuwe ni mabalozi wazuri wa Uislamu, tuifikishe picha kwa uzuri kwa wasiokuwa Waislamu, lazima tujipambe na akhlaki zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokuwa. Dini tadayun ni muhimu, jiweke kidini, jipambe na dini, lakini hakikisha kuwa ile tadayun yako ipo ndani ya nini? Chombo ambacho kwamba ni wewe una ubinadamu ndani yake. Uamiliane na kila mmoja kwa uzuri, sawa yuwa kuunga wewe katika dini ama yuwa khalifiana na wewe katika dini, sawa ni mwanadamu ama ni hayawani, ukae nao kwa uzuri. Lakini kinyume ni kuwa wewe kila unapokuwa karibu zaidi katika kufanya dini ama vitendo vya dini, wewe ndo mwanzo unapata istila, wewe ndo mwanzo unajiona, wewe ndo mwanzo unakuwa na kibri. Sema bana, watu wa peponi kina sisi bana, wenye kuswali kwa jamaa swala tano. Una hakika wewe swala zako zakubaliwa kwanza? Ushakuwa na ujbi, swala yako kweli itakubaliwa? Al-Imam Shibli alikuwa akisema madumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu amali yako unaiona hapa chini ujue bado haijapaishwa, haijapelekwa juu, hiyo haijatakabaliwa. Maadamu uiona mimi na swali iko hapa bado chini, ndio maana waiona. Ingekuwa imekwenda juu usingeiona hapa chini. Leo kila mtu anapokuwa ni mutadayin zaidi ndo anakuwa yahqiru akhahu almuslim, ndo anamchukia ndugu yake, ndo anamdharau ndugu yake. Ah, watu wa motoni wale bana. Unletewa skrini ya kule motoni ukawaona wako motoni. Unletewa listi ya watu wa motoni na Mwenyezi Mungu ukaona majina yao ndani yake.
Angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimalizie, asema katika Al-Qur'an Al-Karim, waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Azungumzia watu wa motoni. Watu wa motoni wanasema, tayari washatiwa ndani ya moto, wanasema waqalu, wanasema ma lana la nara rijala, mbona hatuwaoni watu? Watu gani? Asema kunna, tulikuwa, yani huko duniani, na'udduhum min al-ashrar, tukiwahesabu ni katika watu waovu. Tulipokuwa duniani tulikuwa tukihesabu hawa ni katika watu waovu, kwa hivyo ni watu wa motoni. Kwa hivyo yeye alihesabu wale watu ni waovu waenda motoni, na yeye ni mwema yuenda wapi? Peponi. Mfika mbele huko ajikuta yeye sasa ndio yuko motoni. Na maadamu ajikuta yuko motoni, aanza kugeuka kuwatafuta wale ambao kwamba alikuwa kidhani ni watu wa motoni. Wako wapi? Mbona hatuwaoni? Malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Ulikuwa ukiwahesabu wewe kama ni watu wa motoni, lakini kwa Mwenyezi Mungu walikuwa watu wa peponi. Wewe ndio umeingizwa motoni, wao ndio wamekwenda peponi. Kwa hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu tusiingilie, nani sijui peponi, nani motoni. Ama wewe kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa neema ya hidaya, ukawa una swala zako, ukawa umejipamba kidini, ukawa unawatazama wengine kwa jicho la makosa. Al-umuru bi khawatimiha, ndugu yangu, mambo huangaliwa mwisho. Pengine wewe Mwenyezi Mungu akupe mtihani, wal iyadhu billah, uingie katika maasi, ufe kifo kibaya, na yule wa maasi ambaye kwamba unamwangalia kwa jicho la dharau, Mwenyezi Mungu amruzuku tauba, arudi awe ni wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu, awe na husnul khatima, awe yeye amekufa kifo kizuri au amekufa kifo kibaya. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku binadamu katika miamala yetu, atuwezeshe kujiiga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.